Ebana, ni Zekila mitamboni na hapa nijifunze mixing, tunazidi kusababisha Bukori Geita tunawakilisha. Uhabari gani producer, popote pale ulipo usikia hapo sauti hii, basi jua ni sauti ya Mwamba Zekila mwenyewe na kusalimia na kupa hai popote pale ulipo. Nadhani mzima wa afya mpaka kuangalia video hii, maana yake ni Mungu kakupatia uzima. Unajua uzima ni kitu cha msingi sana, na leo nimekuja na somo zuri hapa la jinsi ya kupiga snare. Ujue kuna aina nyingi sana ya mapigo ya snare. Kuna mfumo wa sebene, kuna mfumo wa hip hop, singeli, zuku hizo sijui ni nini hizo ni nini hizo. Sasa kuna mifumo mingi sana, unakuta mtu anahangaika sana kupiga snare, lakini Zekila leo nimekuja kufix hilo tatizo. Leo nitakuonyesha namna ya kupiga aina na aina ya snare. Yako ni macho na masikio na kunipatia bando lako hilo na hiyo chaji kwenye simu yako, alafu Zekila na kujaza midude. Kama unapenda kujiunga kwenye group letu, karibu sana, tunakukaribisha kwenye group letu la WhatsApp. Kule watu tunapiga mazoezi, tunapeana mambo baadhi, tunasaidiana mawazo na kadhalika, na kazi pia tunasaidizana kule WhatsApp. Link ipo kwenye description hapo, ukihitaji unaweza kujiunga. Sasa bila kupoteza time, nisikupotezee wakati, nisikupotezee muda, tuweke tempo 90 hapo na kufundisha jinsi ya kupiga snare. Kwa tuchukue hii. Kwa mfano nikipiga hapa moja, nikaruka moja mbili, nikapiga hapa. Nikaruka moja mbili, nikapiga hapa. Nikaruka moja nikapiga, nikaruka moja mbili, nikapiga hapa. Moja mbili nikapiga, nikaacha moja, nikaweka hapa. Moja mbili nikapiga. Moja mbili nikapiga, nikaacha, nikaweka moja mbili mbili nikapiga, moja mbili nikapiga. Ikilia hivi, hii ni snare ya zuku. Wewe unanisikiliza wewe. Hapa umepiga snare ya zuku. Yaani snare ikilia tu pam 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 pam. Asilimia kubwa tunapigia hivyo miziki ya zuku. Tata macho yalikuona, tata moyo ukakuchagua. Hii snare hii. Ukasema nakupenda, we mwambie umepona, alokutesa moyo kusumbua, maumivu yamekwenda, maumivu yamegofa we. Kwa hiyo hii ni snare ya zuku. Hata ukija humu ndani, hata ukisema kwamba labda upige humu ndani kwamba mimi nje bana ananizingua, kila anashindwa kuelewa nje ananizingua, humu ndani penyewe waga ni hivyo hivyo pia, ni hivyo hivyo pia. Kwa hiyo utapiga tu hapa pap, unaona mstari huu hapa, kuna mstari huu hapa, luka chumba kimoja, chumba hiki hapa, weka hiki cha tatu, fanya vivyo hivyo, luka chumba kimoja, kimoja cha tatu, luka kimoja, moja mbili tatu, unaweka moja mbili tatu, unaweka. Tayari unakuwa umeshaipata ile ambayo nimepanga kule nje, pa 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 pa. Hapo unakuwa tayari umeshaipata. Kwa hiyo hii ni snare ya zuku, unakuwa tayari umetisha kinoma noma kupiga snare ya zuku. Lakini pia tuendelee, tufute hii, tuendelee. Tumefuta hiyo. Kuna mfumo mwingine wa hapa pa, unaruka moja mbili pa, unaruka tena moja mbili pa, ngoja tusikie. Unaruka tena moja mbili tatu nne, unaweka, unaruka moja, unaweka. Unasikia hiyo? Pa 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 pa. Hii asilimia kubwa waga tunatumia kwenye afro pop. Ukitaka kupiga beat ya afro, hakikisha hizi snare zako zinalia pa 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 pa. Unaweza ukaongezea na wewe na mautundu yako mengine, lakini kwa msingi foundation huwaga ni hivi.
Hata na yenyewe pia ukija humu ndani, ukisema labda uipangie humu ndani, na yenyewe pia utaweka hapa, utaruka 1 2 3, utaweka 1 2 3, utaweka 1 2 3 4, utaweka 1, utaweka hapo tayari. We ndio hiyo ni afro. Ukitaka kupiga biti ya afro, snare zake ni hizo, anazidi kuchana mawimbi. Kuna snare nyingine hii hapa, pa pa, haina usumbufu hii hapo. Cheki hii snare, asilimia kubwa wakati tunatumia kwenye reggae, pamoja na kama ukiweka clap hapa, ukiweka zile clap, yani yale makofi pa pa, unaweza kutumia kwenye hip hop. Unaweza kutumia hip hop au reggae. Kwa hapa tukishaweka tu yani kick hapo kiara d pa gang pa gang pa, tayari unakuwa umepata snare yako ya reggae au ya hip hop. Unakuwa umetisha kinoma noma. Hata ukija humu ndani pia, utaruka 1 2 3 4 5, unaweka 1 2 3 4 4, hapo unaweka tayari. Unakuwa tayari umeshatisha kinoma. Hiyo ni snare ya tatu, nazidi kuchana mawimbi. Kuna snare nyingine hii hapa. Kuna snare nyingine hii hapa. Hii ni snare ya sebene. Hii waga tunapiga hivi. Waga tunapiga hivi. Tunaiona? Sema speed ya sebene hapa tuweke hata 100. Unaona? Unakuwa tayari umeshapata sebene yako. Unajua limefanya nini? Wewe sema unapita haraka haraka, hujaniangalia, hujatafakari. Sasa wewe nenda kayabole, ung'ang'anize kuyapiga hivi, hayatakaa mfumo wa sebene. Njoo hapa. Njoo hapa kwenye snap, bonyeza. Nanili yako itakuwa hapa kwenye line. Kama ipo hapa kwenye line hapo au ipo kwenye vidude vingine labda mine, seli hapa, badilisha, weka kwenye 1 ya 3. Usitumie 1 ya 3 hapa step, 1 ya 3 beat. Ukishaweka hapo unaona vyumba vyako huku vimebadilika. Hebu ya niweke pengine. Unaona vimekuwa vidogo vidogo zaidi. Ukiweka hapa unaona vinakuwa, yani vinakuwa vimejitengeneza. Unaweza ukatengeneza sebene yako. Sebene yako kama hivi, unakuwa umetisha. Na hii hapa hauwezi ukaipigia hapa nje hapa kalili. Yaani ukisema upangie kwa hapa hauwezi ukaipata sebene. Hauwezi ukaipata. Hii unaweza ukatumia kama kwa sebene, unaweza ukatumia kwa chakacha, kwa sababu hii ukitaka sebene huwa tunaongezea. Chakacha unaweza ukaiacha, lakini sebene unaweza ukachukua tu nanili nyingine snare ukaongezea, lakini kwa sababu mimi nakuelekeza naweza nikaweka tu hata hapa hapa, ukashusha tu kidogo velocity, ukiachia tayari unakuwa umepata snare ya sebene. Hauwezi ukaipangia hapo nje, lakini pia kuna snare nyingine hii hapa. Ngoja niwaonyeshe. Hii wanapenda kutumia kina Mwangila, kina nani hao. Ni snare nzuri sana pia. Kama kawaida tu unaweza ukaipiga hivi, alafu hapa ukaongezea. Hapa ukaongezea tu tuzaga fulani. Unaweza ukashika art, shikilia art jumla, alafu weka hapa, itakuwa manually, unafanya tu hivi, unaongezea, unachukua tena unaongezea, alafu huku unaendeleza sasa. Kwa hiyo ikifika hapo itafanya hivi. Ay. Yamelia vibaya, ngoja tu yapunguze. Sasa tuongeze speed, tuweke hata 100 hata na 19.
au hata hii 17, 19 hapa. Unaona hii? Hii nayo ni snare pia wanapenda kuitumia wale watu wa gospel. Sikia inavyolia. Sasa hapo ukianza hata Farao kasimama mbele ya Musa akamwambia Musa, huyo Mungu wenu ni nani? Mungu kampiga Farao kwa mapigo 7. Mapigo 10 kweli. Apunguza mapigo. Kwa hiyo hiyo nayo inatumika kwa watu wa gospel, na yenyewe pia hauwezi ukaipangia hapa. Hilo sahau, sahau kabisa. Hilo sahau, sahau kabisa, hauwezi ukafanikiwa. Ngoja tuangalie muda, dakika 11, nadhani tumetosha. Tukutane kwenye video zingine. Niite Obedi Zekila na hapa nijifunze mixing. Kwa wale ambao mnapenda kujiunga kwenye grupu letu, karibuni sana. Kuna watu wengi kule wanafundisha, maproducer ni wengi. Nipo hapa pembeni na producer wangu Maja. Maja naye ni producer wa hapa Bukoli Studio. Unaweza ukahoji maswali kule, yupo pia. Ukinikuta Zekila sipo online. Nikutakie siku njema, kazi njema pia. Karibu kwenye mafunzo yetu mengine. Usisahau kucomment na kulike. Bye bye.
Acha usenge mwanangu. Kwa kumbe nilikata. Dakika ngapi? Hey! Hata alimo. Mama hii ya pili. Lipo ila.